Best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled wind. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend.
Ndugu wageni waalikwa, walimu wote mlioko mahali hapa, tuwakaribishe tena kwa mara nyingine katika hafla hii fupi ya kumpongeza mwalimu duniani. Mwalimu amekuwa ni chanzo cha kila kitu kwenye jamii yetu, kwa hivyo tuna kila sababu ya kujivunia kuwa walimu. Na wakati huu bila kupoteza muda, ningependa niwasimamishe ukumbi mzima tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho ametusaidia kuwa nacho, na tuombe Mungu akaanze pamoja na sisi katika. Nimpe kwa heshima na taadhima niwasimamishe meza kuu pamoja na ndugu walimu na wageni waalikwa wote mlioko mahali hapa, tusimame tafadhali. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umetusaidia, umetufunua tunapoenda kusherehekea siku ya walimu, ukatusaidie, ukatupe maarifa mengi na hekima nyingi katika karia hii ambayo umetubariki nayo, na zaidi sana ukawe pamoja nasi tangu mwanzo hata mwisho. Bariki pia na mahali hapa, vyote vikawe kwa ajili ya kujenga miili yetu kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina lako takatifu tumeomba yote tukiamini na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen, amen. Basi tunashukuru fupi. Karibu Mheshimiwa Mr. Mkubwa Msema Kweli kwa ajili ya utambulisho. Studio, niletee mkuu wa shule wa Anazak wakati huu akiwa anafika mahali hapa. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake. Wapi makofi ya mkuu wa shule? Aha.
Sherehe safi. Wangapi hawana furaha jioni ya leo? Nyosha mkono tu. Walimu wa Nasari. Walimu wa Nasari tulipo, hebu tusimame tupunge mkono. Tusimame tu na kupunga mikono hivi. Safi. Nipende kutambulisha pia walimu wa lower section na grade 1 na grade 2. Tulipo tuweze kusimama na tuwapungie mkono watu. Karibuni. Safi. Vijana ambao wanatusaidia kazi za watoto wetu wa Nasari. Naomba msimame mpunge mkono mlipo. Wa HR wetu wa shuleni, naomba tambua uwepo wa Operation Manager Mr. Teshi. Lakini pia natambua uwepo wa manager wetu wa shule Mr. Kidumele. Tambua uwepo wa director wetu Mr. Emma, karibu sana boss. Lakini pia ratiba iko wazi, ni watu kwamba wataonesha vipaji vyao. Naomba tuendelee kujiweka sawa, lakini kwa taarifa ya kwamba pia tutakula vizuri sana leo. Makofi mengi. Baada hapo sasa na mimi najitambulisha sasa hivi. Mungu awabariki sana MC, karibu endelee na ratiba kama kawaida. Asante.
Mpe makofi yake kwa utambulisho mzuri kabisa huu. Kama tulivyosema, mwalimu bwana, mwalimu ni kila kitu. Yaani mwalimu ukimsimamisha hapa, ukimpa mic hakosi cha kuongea. Mwalimu ni mshereheshaji. Basi na studio nitaomba waburudishe walimu na muziki mfupi kabisa wakati wakiwa wanasubiri kupata vinywaji vyao walivyoita.
Mgeni wetu maalum kama nilivyosema, waweze kutupa mawili matatu. Tufungue na vitu vitatu chache vizuri kwanza hivi, na baadaye burudani ziendelee. Mnasemaje hapo? Hapo pako sawa? Yes, basi Mheshimiwa Baraka, basi karibu ndugu yangu kwa ajili ya mawili matatu kuongea na Martin. Yes.
Manager, Operation Manager, HR, mkuu wa shule, Na walimu wote, habari za jioni. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kabla sijasema chochote, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niushukuru uongozi wa Anazak kwa kuweza kuona ni muhimu walimu wakasherekea siku yao muhimu, Teachers Day. Hongereni sana uongozi wa shule na wamiliki. Jambo hili mlilofanya ni alama, lakini pia taasisi nyingi hazijaweza kufanya jambo hili. Endeleeni kufanya kwa namna mlivyoguswa kwa ajili ya kuwajali mnaotumika nao. Ndugu walimu, mimi ni mwalimu, ni Mwalimu Baraka, ni mwalimu wa masomo ya sayansi na hisabati, lakini pia ni kiongozi katika kuongoza taaluma katika taasisi yetu. Lakini pia nimekuwa ni mjumbe katika kamati mbalimbali, kamati za mitihani, kamati za mitihani wilaya na mkoa, lakini pia na taasisi zingine zinazohusu mitihani kwa ujumla. Ndugu walimu, nimepewa muda mdogo au mfupi niweze kusema kitu katika sherehe hii. Nitajikita katika maneno matatu siku ya leo. Neno la kwanza ambalo tutalijadili kwa ufupi ni nafasi. Neno nafasi. Lakini jambo la pili ni mamlaka. Na jambo la tatu ni kibali. Tutajadili kuhusu hili swala la nafasi. Nafasi ni nini? Nafasi ni mpenyo kimungu. Nafasi ni fursa. Nafasi ni nini? Nafasi ni maisha. Nafasi ni nini? Tunza nafasi, itendee haki nafasi. Kinyume cha hapo huwa ni masononeko na majuto, lakini majuto huwa hayaanzii kwa mwenyewe yule ambaye amenyang'anywa nafasi, lakini masononeko huwa yanaanza kwa Mungu mwenyewe, alafu baadaye yule anayenena anakuwa anahitimisha. Katika idara yote ambayo umepanga, fanya kila ambacho si tu aliyekupa akaona umefanya vizuri. Inawezekana asiseme kwamba umefanya vizuri, lakini Mungu mwenyewe aseme umefanya vizuri. Nafasi huja kwa majira na nyakati. Si kila wakati nafasi inakuja. Hiyo ulio nayo leo ndiyo nafasi yako. Ni mwalimu wa darasa, ndiyo nafasi yako. Ni mwalimu wa somo fulani, ndiyo nafasi yako. Unatakiwa wahudumie watu fulani, ndiyo nafasi yako kwa majira haya. Mungu atakupa nafasi nyingine. Usipofanya haki katika nafasi ulio nayo, Mungu atakunyang'anya ile nafasi, atampa mwingine, atakurudisha chini. Kibali ni nyota endelevu. Sisi walimu, Mungu ametupa kibali, Mungu ametupa nafasi, Mungu ametupa mamlaka. Anakuja mwanafunzi mdogo kabisa ambao tunawalea sisi, kwa future yake yote inategemea hivyo vitu vitatu kutoka kwa mwalimu. Inategemea nafasi ya mwalimu, inategemea nafasi ya mmiliki, inategemea nafasi ya uongozi wa shule, inategemea mamlaka, inategemea kibali. Kwa hiyo sisi walimu, Mungu ametugawia vibali.
Tunavigawa vibali kwa wanafunzi tunaowahudumia. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu katika kutumika kwake, ingekuwa ni assessment inafanyika katika siku ambazo labda kuna vitu kama graduation au vitu vingine, ingetokea kwamba ukawasimamisha wafanyakazi wote, kila mmoja kwenye kona yake, ukampa kikapu, utashangaa wachache ndio wazazi wanawakimbilia. Sio kwamba wanawakimbilia kwa sababu wanawafahamu tangia hapo, ni kwamba wale watu kinachowasaidia ni kibali, ni nyota kwa kile wanachokifanya, kwa watoto wao. Ndugu walimu, maisha yetu yako kwa watoto. Treatment yoyote ile unayomfanyia mtoto ndiyo nafasi yako, ndiyo mamlaka yako, ndiyo kibali chako. Hivyo katika utumishi wetu tujitahidi sana sana kuwatendea wema hao watoto. Tujitahidi sana kutenda wema katika majukumu mbalimbali. Inawezekana mtu yuko katika sekta ya ualimu, lakini ndani ya moyo wake hawakubali kabisa viongozi, anawatukana viongozi kimoyomoyo, lakini anachosema, mimi ninasubiria ajira nyingine, ikitoka tu mahali hapa ninaondoka. Sasa niwape taarifa, Mungu hawezi kukupa kazi kwa sababu wewe umeitaka. Usipoitaka ndio anakupa, ukiitaka hauipati. Kitakachotokea utakuwa na masononeko na maumivu ya muda mrefu kwenye eneo la kazi, na usipoangalia unaweza ukachukua mwaka, unaweza ukachukua miaka miwili, mitatu, minne, matano, sita, saba, 10, unasubiria ajira na hauna amani moyoni na kupata fursa mbalimbali za kimaisha wako, ukaacha kuwa na amani, ukaacha kufurahia na kuenjoy maisha, ndio itakuwa maisha yako ya kusononeka na kuwaza mambo ambayo huwezi kuyapata kwa nyakati hizo. Wapendwa, nafasi inaambatana na baraka, mamlaka yanaambatana na baraka, kibali kinaambatana na baraka. Hata kama atakuwa hajakosea, hasamei chochote. Kama hausamei chochote, maana yake katika nafsi zako na katika ulimwengu wa kiroho unakosa nafasi, unakosa mamlaka, unakosa kibali. Hatuzungumzii kusamehe katika maeneo ya kazi tu, hata nyumbani. Mwenzako amekukosea, unaendelea kuwa na shida naye mpaka isiyopita, bila kuwabariki watoto wa wengine. Tunapenda sisi wenyewe walimu tujaliwe na wengine bila sisi kuwajali wengine. Mwalimu wa madarasa anapewa 5,000, 10,000, alafu unataka mtoto yule alelewe kimaadili, awe mzuri na afae. Yaani hajawahi kupelekewa hata chochote, lakini tunataka mwalimu yule akutengenezee mtoto, mtoto awe mtoto na awe ni mtu wenye baraka. Tunapotafakari ni kwamba katika umoja wetu na katika taasisi yetu, ili tuendelee kuwa wamoja zaidi, tuendelee kufanya kazi kwa upendo na kwa moyo, cha msingi ni kwamba taasisi istawi, wafanyakazi wastawi, wamiliki wastawi, viongozi wa shule wastawi. Baada ya hayo, maana yake ni kwamba kila mmoja atakuwa na furaha ya kweli. Wapendwa, kwa maslahi ya muda, katika vitu ambavyo nimevitaja, kuanzia nyumbani, ukabahatika kuwa na mume, kuwa na mke, mshikilie, kwa sababu mapungufu unaomuona anayo, Mungu ndo alikupa wewe umsaidie. Ukimkimbia anaharibika zaidi na wewe hautabarikiwa.
Ukiwa ni mrahisi wa kuachia kwenye changamoto, ukiwa ni mrahisi wa kuachia kwenye changamoto, ulipewa, Mungu alikupa, yuko vile, wewe ndio upambane umbadilishe. Lakini wewe ukakaa na rafiki zako, ukakaa na ndugu zako, mkakubaliana pembeni, achana naye, mwache yule, hana maana. Sikiliza, na wewe hautakuwa na maana. Kama huamini ninachosema, utaachwa na huyo wa kwanza, utamwacha yule wa kwanza, utashika tawi lingine, kwa sababu lile halikuwa chaguo lako, litakatika upesi. Utakamata lingine, halikuwa chaguo lako, baadaye utayakamata mengi, baadaye utasema mbona ambao hawana wanaume, mbona wanaishi, ambao hawana mafanikio. Baada ya kusema hayo, nami pia nimshukuru mkuu wa shule, amesema leo tutakula vizuri, na mimi najiandaa kula vizuri.
Asante sana, mtoto umeona mziki mzuri kabisa. Asante sana, asante sana ndugu Mr. Baraka. Asante. Jina lake lilivyo ni Mr. Baraka na amefanyika baraka kwetu kwa maneno ya hekima ya hali ya juu. Tumepata vitu vingi sana, lakini najua kuna neno moja ambalo umelishika sana, ni kwa habari ya wale ambao uko single. Uko single. Kuna wengine hatuitikii. Hatujampa wetu maalum wa siku ya leo amesema kwa habari ya ukipata mtu mshikilie. Alafu sasa niwaambie, huko ulimwenguni wanasema hivi, kama uko serious na maisha, wewe ni engineer, wewe ni doctor, oa mwalimu. Sasa niwaibie siri hata sisi wanawake, kama uko serious na maisha. Ndio, wapigie makofi walimu wa kiume wako mahali hapa. Wapigie makofi mengi sana. Kwa sababu ndani ya mwalimu utampata daktari, ndani ya mwalimu utampata engineer, ndani ya mwalimu utampata mtu mwenye hekima ya ajabu. Ndani ya mwalimu Bwana utapata kila kitu. Basi wale ambao uko single, mwangalie mwalimu. Safi sana Bwana. Makofi mengi sana kwa ajili ya Mr. Baraka kwa hekima ya ajabu ambayo ameachia jioni ya leo. Safi sana. Namna hiyo. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine mahali hapa. Tumekupenda kwa niaba ya mwalimu. Na wakati huu bila kupoteza muda, naomba niwakaribishe kwenye section akiwepo Mr. Ayubu, ana jambo lake.